Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Kuna wakati niliulizwa kama mkuu wa mkoa kwa mwaka 2000 huu nini kipaumbele cha mkoa wako wa Morogoro? Mimi niwaambia kipaumbele yangu kama ni mimi ni elimu. Najua kuna mahitaji mengi, lakini elimu kwanza. Nikaambiwa sawa, nini kipaumbele cha pili ndani ya mkoa? Nikasema kipaumbele cha pili elimu. Nikaambiwa kia tatu, bado nikasema elimu. Ni elimu peke yake ndio itatusaidia.
Kwa hiyo mkule mkoa wake omonu ajo nchere duo kinchangisha harambee tene nilo sii riziki.
Mkuu wa mkoa tunaomba kwa kweli tupige na harambee hapa hapa, uendoke uko umeridhika, usije ukatufukuza kazi.
Amu yiolo nanu aata nkishu ong'uan nepurrori naari nabo kake aitalakua nkishu uni.
Na ng'ombe wa 4 akaibiwa mmoja na akaenda akakamata akarudishiwa 3.
Naosh nabo, kwa hiyo aosh laki tene.
Akasema mimi nitaleta huyo ng'ombe mmoja. Milaki hiyo kala he mmoja wa mmoja laki. Ora mikiyorokol.
Aosh nkeek are.
Ya hapa shilingi 200,000.
Kake tene taadii.
Na hapa hapa ndio namalizana. Para na vile wewe nganga ina. Safi sana. Nenda kaa pale.
Naitwa Masingisa Kimwaga.
Mtendaji kwa wapi? Andika watu ukilegea legea ni wewe. Para na raje tende. Mrara la la marara.
Ashe.
Sawa. Jo, mmoja mmoja watenda wale wa serikali ya kijiji. Wanunua hii. Mingari ndogo. Na wako 25 kwa mwenyekiti, wapeleke watu wako. Saningo Kanduru.
Nachangia 50,000.
Medina. Haro she. Ameenda bayana anangishongan ametoa 200,000. Weka 200,000. Najua na yona. Migiru pi 200,000 kama huyu andika, unamfahamu? Keji ngai kama radu ai hangai nao. Huyu jamaa simuamini sana huyu.
Kwa jina naitwa David Bikira, nachangia shilingi 500,000.
Oh, safi sana. Hao ndio wana uchungu.
Shukuru Mkuu wa Mkoa. Mimi naitwa Madawa Kadio Mshana, ni halmashauri ya serikali ya kijiji. Mimi nitatoa 30,000.
Kwa majina naitwa Mbambire Kanduru, nitachangia 300,000.
Hakuna 500,000?
300,000.
Fanya 5. Ngoja, irudi kindile kigwana. Ngoja, ngoja utambulishwe. Na huu utambulisho unakuwa na gharama yake.
Huyu ni katibu wa chifu.
Katibu wa chifu.
Huyu.
Sinaona chifu hizo kiti ya kienei anajikuna. Mambo mbaya inafikia.
Huyu ni katibu wa chifu na cheo kikubwa sana.
Mpe arudie mambo.
Arudie kabisa.
Unashika huku chini huku. Haya.
310,000.
310,000. Pamoja na riziki kutambulisha hivyo unaweka 10,000. Oh. Baba mtoke guraje hiyo. Huyu muandikie, mimi namkatia, muandikie shilingi 400,000. Anaitwa nani? Umemwandika Kambile?
Mi kwa jina naitwa Mariam Rashidi Mshahara. Nitatoa shilingi 30,000. Nitaishia 30.
Isha 50. Hii kwa kweli tuna hiyo nyingine ya kwangu mimi hiyo 20. Andika mshahara shilingi 50,000.
Naitwa Omari Juma, nachangia 50,000.
Shilingi ngapi Omari? Ukweli. 200,000. Bado tu. Bado wamekataa. Tunafahamiana.
Naongeza
Iwe 400,000. 300,000. Ah, we, ilikuwa laki. Watu tunafahamiana hapa hapa. Ndio hao hao ambao mnachungiwa mashamba yenu.
Huyu uwezo mkubwa sana.
Ana uwezo. Basi 500,000.
500,000.
Basi msimuumize sana.
Omari Juma 500,000 inatosha.
Omari inatosha 500,000. Asante Omari, Mungu akubariki. Haya.
Oruloi. Ngoja kwanza leo
Mheshimiwa, ni mwili sio utajiri kweli leo. Ila najitahidi nitachangia 50,000.
Hapana.
Hii ni bodi tu jamani.
hii ni bodi tu. Imejengwa na nini? Haijengwi na matofali.
Mwili wa
Eh?
Kuna jambo nimkumbushe Mheshimiwa.
Eh. Kwanza anazo kabisa. Hiyo ni nini? Simu.
Mimi nataka nimkumbushe tu jambo moja.
Eh.
Ili asione. Nilipofika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mara ya kwanza katika wilaya ya Mvomero, kesi ya kwanza ya kwenda kukomboa ng'ombe waliotekwa na Mwano ilikuwa ng'ombe wa huyu bwana.
ya kakangu.
Walikuwa wangapi?
Wewe ndio uliandikisha na jina lako, wewe ndio mwenye ng'ombe.
Utamjazia kaka yako atakujazia hiyo milioni.
Kwa hiyo huyu hata 500,000 haitoshi. Ila ndo ndio.
Sasa mimi nimesema milioni. Sasa mnahangaika. Alo, mwana bado wapo? Wale mwana waliyeshika ng'ombe wako.
Mheshimiwa, nitachangia 50,000. Ukiniandikia milioni sitapata.
Walai tena, lakini vile vile hatutataka na sisi 50. Wewe una milioni na sisi hatutaki. Loye, irukiruku 50. Unasikia lohene joito?
Paka jiru kidogo.
Me milioni
Ya.
200,000. Mmetoka milioni yangu, mkatoka 50 yake mkampa 200,000.
Wanajua sipati, wananiadhibu, ila nitapata kwa Mwenyezi wa Mungu nitatoa.
Haya, amekubali 200,000. Haya, na ya bodi.
Kwa jina naitwa Mwajuma Juma, nitatoa 20,000.
Ajuma.
Eh.
Si umeona yule mama mwingine? Ilikuwaje? Sasa kwa nini unathubutu kusema hivyo?
20,000. Hiyo inatosha.
Kwa kweli. Kwa kweli kwa wajumbe wa serikali ya kijiji 50.
Ndio.
Kwa wachovu kama mimi.
Sasa.
Sasa napeleka wapi hiyo?
Pelekea mwenzangu.
Waje au 50 we.
Anaumwa.
Eh? Endelea.
Kwa jina naitwa Pano Kashu Moreto. Natoa 20,000 hapo hapo.
Ngoja, usipokee. Mbona umemtaja Kashu?
Babangu
Ndio baba yako. Alafu namdhalilisha hapa hapa. We, rudisha hiyo. Leta Mwajuma hiyo.
nitaongeza 30,000 lakini leo na 20.
Iwe ngapi?
50.
Sawa. At least
Kwa jina naitwa Hamisi Seguba, nitachangia 30,000.
Nitachangia shilingi 50,000.
laki. Kwa laki tubuku. Nenda pale ukaandikishwe. Hawa jilipue kwanza. Jilipue.
Kwa majina yangu naitwa Erasto Lemarikwa.
Nani Erasto?
Erasto Lemarikwa.
Tena wewe una jina langu na habari hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo megilwa kaya ngusha sema.
Nachangia shilingi 50,000.
Loye. Laki. Tuningara? Laki.
Kwa majina ndio.
Wewe mwenyekiti wa kitongoji? Ndio. Usije ukaweka zile ulizopokea kwanza.
Hapana.
Kwa hivyo hapo nimeleta, letema ya kwako.
Hapana. 50,000 nitachangia mheshimiwa.
Loye.
Kijaji Sumani.
Natosha. Ngaka na manarike watu unasema ukweli. Haya.
Jina naitwa Sangaine Mbekwa.
Ai, tanga patikira hii. Mwandike huyo kwanza. Bigwa. Eh? Na wewe unalishiaga eh? Eh? Kabisa. Ah, miaka kundi. Ngapi hata hii rungu ni nini? Hauna dola 500 peke ba. 500 ile? Ngapi? Ya 50. Ndio kile yanda. Laki. Si uma wanasema meneja. Haya, akubali kufanya.
Mbona ulisema kwenye humu ukakubali hiyo laki?
Ya.
Chukua.
Njoo mpe.
Sema.
Anaongeza na heshima ya mkuu wa mkoa.
Haya, sema.
Baba na radi.
70.
Haya we.
Sema laki, tukupa mic useme laki.
Kama logo.
Haya, laki.
Haya. Ngo. Mbona ongea wakusikie?
Kwa majina naitwa Takasu, nitachangia shilingi 50,000.
Huyu je? Kwa sababu ni Nyangulo. Haya.
Mama.
Kwa jina naitwa Raheli Koinasei, nitachangia 20,000.
Tulijua ile mahali tumefika akina mama ndabaye mkume 50.
Sina.
Una? Haya.
Kwa majina naitwa Kalogoo Omari Lemwanda. Mimi ni mjumbe wa halmashauri Kambala. Nitachangia 50,000.
Asante mamangu. Asante. Wamefika wajumbe wangapi? Bado wangapi? Bado wangapi? Wewe mwenyewe njoo.
Aidi shilingi 50,000.
Haya. Wale watano ni wakina nani wamebaki? Ngapi? Kweli mnajua. Pole, wote tuna misiba, tunagawanyika, wewe leo kesho mimi hivyo. Ndio itakwenda boy. Yakoko etona keji ndaba ina laki moja. Huyu yeye ana msiba sasa hivi tukizungumza. Mtu hakuna sije. Wakina mama wale wametoa shilingi. Mama ulitoa ngapi? Nikindo kidogo sasa hapana milishore sasa. Laki mwandike unaitwa nani? Baraka nani? Ite 50 eh? Haya, mama. Yuko hapo huyo mwingine wamebaki wanne. Nani mwandikie 50? George nani? Yuko wapi? Ni kijana iwe 150,000. Haya. Basi 50.
Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona ni mwaka kama watatu niko kwenye kamati ya shule. Nyuma tulisumbuliwa na migogoro, tulienda pale tuna walimu hawa, lakini nilikuwa najitahidi najitahidi mpaka tukaanza kulipa walimu wa kujitegemea. Tatizo la hapa sio uwezo, tatizo la hapa majungu yamezidi. Mimi nikitoka Maida hapa kwenda kuambia jamani, amkeni jamani, tukaangalie shule, naambia naye siku hizi naye ni nani? Mimi nasema ule ukweli, mimi nasema ule ukweli.
Majungu yanaisha leo.
Kwa hiyo mimi leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naongea hata shahidi wangu huyu alikuwa mwenyekiti wangu, huyu naye kanikuta mpaka nikajiangua kwamba mimi kwenye uongozi wa serikali ya shule jamani, na mimi na staff. Wakaniambiwa hata ukiwacha kwenye ujumbe utakuwa mwenyekiti wa taaluma. Naona ile usitoke moja kwa moja. Sasa leo nataka je, nastahili nipongezewe?
Leo ongeza kidogo.
Hebu ongeeni.
Ongeza kidogo tukupongeze.
Sasa leo mimi natoa laki, ila naomba ni staff.
We pamoja na kutuambia hii yote, si unaongeza kidogo?
Waongeze tu wenyewe jinsi tunavyofanyaga.
Haya, aongeze ngapi? Kwa hiyo 200,000. 200,000 sawa?
Na leo mimi na staff. Na kama
Haya, 200,000. Haya, mengine yatajadilika.
Naitwa Godi Play
Jamaa, tumsikilize tumalize.
Efeso Kabete. Sio mfugaji bwana.
Wewe ni mkulima.
Mkulima.
Wakulima wana hela mbaya sana.
Hapana,
Wanasema laki
uwezo mzee sina. Hapana.
ngapi?
Sina hiyo pesa kwa kweli, tusidanganyane. Uwezo mzee sina. Fundi mkuu kazi sipewi, fundi mkuu wa nini bwana?
Fundi mkuu wa shule.
Tutagombana bure hapa.
Haya, ngoja njoo. Kwa hiyo njoo, ni kama utoe 20 nani 50 basi tu.
Kwa kweli mzee mtanisamehe.
Nenda kapambane.
Sina mzee kwa kweli.
Tena watakujulia, nenda wazungushie.
Sina hilo debe la kwangu la unga kununua nyumbani nashindwa mzee. Sikufichi, ni ukweli wangu ndio. Sina ng'ombe, sina mbuzi.
Kweli?
Kazi iko wapi? Kazi ya kutolewa watu Turiani wanaletwa hapa, wanaletwa fundi mkuu. Mtacha tuongee mambo mengi hapa.
Haya, mnamjua. Hello. Kwanza wewe ni mrefu. Haya.
Kwa jina naitwa Kotibe Nyumbu, nitachangia 50,000.
200,000? Mama.
Kwa jina naitwa Resoni Samato, nitachangia 30,000.
Ramato. Inakutosha? Umepambana? Haya, mwalimu mkuu ni katibu.
Katibu. Mwalimu Mkuu Kambala 50,000.
Haya.
Naitwa Mwalimu Hadija Huseni.
Haya. Hadija ana 50. Mungu, viongozi wetu wa serikali ya kijiji wametuonyesha njia. Kamati yetu ya shule imetuonyesha njia.
Sasa kama serikali ya kijiji imeshachanga, kamati ya shule imeshachanga, nani mwingine kijijini asiyechanga? Jipambanieni, hangaikeni. Kamati ya serikali ya kijiji tumepata 3,400,000. Wapigeni makofi. Mbona ni kidogo hiyo? Viongozi wetu wa serikali ya kijiji, kamati ya shule imetupa shilingi 630,000. Pigeni makofi. Jumla serikali ya kijiji tu na kamati tuna 4,030,000. Wapigeni makofi ya nguvu. Hapa Kambala ni kazi, si ndio? Kambala hoye! Mheshimiwa Magufuli hoye! Elimu juu! Mungu nija tufanye kazi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, niendelee kushukuru kwamba sasa tumemaliza.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.